Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mtazamaji wa Jai Online TV, nipo na katibu mkuu wa Jamiatu Akhlaqul Islam Sheikh Saad. Yeye atatueleza mambo kadhaa yanayohusiana na zoezi hili ambalo limeandaliwa hapa kwa siku hii hapa ya leo, lakini kikubwa mwamko wa wananchi ambao wamefika hapa katika maeneo haya ya Mlandizi na dhana nzima ya uwepo wa Jamiatu Akhlaqul Islam hapa na maendeleo ya mashirikiano baina ya JAI na mpango wa taifa wa damu salama. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikupe pole sana kwa majukumu na hongera pia.
Asante, nashukuru kwa yote. Pole nimeipokea, hongera nimeipokea, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Jai Online TV angependa kufahamu mwendelezo wa Jamiatu Akhlaqul Islam katika kutekeleza majukumu yake ya kiutendaji.
Kwa kweli natumia fursa hii kwanza kuwashukuru. Kama binadamu lazima niwashukuru wale wote ambao wameweza kutusaidia kwa namna moja au nyingine, ikiwemo kazi mbalimbali ambazo tunazifanya JAI, lakini pia mwitikio katika matukio mbalimbali. Katika moja ya jambo ambalo limenifurahisha sana na mpaka nimeona iko haja kuweka historia ni kwamba ilifika mahali akili ya kawaida ilikuwa inaonyesha wazi kwamba leo zoezi halitafanyika katika ufanisi. Lakini kwa kweli Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, kwa huruma yake na kwa yale tunayoyafanya, uzuri wa utendaji ni kitu ambacho nakiangalia sasa na kitizama katika sura ya furaha sana. Hakuna kitu muhimu kila mmoja kujaribu kuona upo wapi, unafanya nini, unataraji nini baada ya maisha haya. Kwa kweli utajikuta una vitu vingi unavyotarajia, lakini mwisho wa yote unataraji msaada ama msamaha kutoka kwa Mola wetu mlezi. Ndugu mtazamaji, hakika tengeneza maisha yako, kwani pana maisha baada ya maisha haya. Hayo maisha yajayo ni maisha magumu sana. Nimalizie kwa kusema nawashukuru wale wote waliofanya maandalizi makubwa, hususan ndugu zetu wa Mpango wa Taifa Damu Salama Tanzania kupitia makao makuu ndani ya kanda ya Mashariki ambayo yakiongozwa na ndugu yetu subhanallah, Mr. Pendaeli, ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa sana, ametusaidia kwa kiwango kikubwa kupitia nafasi yake. Unaona leo tumeweza kufanya jambo hili kwa mafanikio makubwa. Lakini mwisho wa yote pia nishukuru uongozi wa Damu Salama makao makuu kupitia nafasi yake meneja wa kanda ya Mashariki ndugu yangu Pendaheri, nimekabidhiwa cheti. Cheti ambacho baada ya kukiangalia ni tuzo inayotokana na kazi mbalimbali ambazo tunazifanya kwa pamoja. Hii yote ni hisani kubwa kabisa ikitoka kwa ndugu zangu wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Tanzania makao makuu, lakini pia bila kuisahau JAI kwa wakati wake, kwa maeneo yake. Wao ndio wamenifikisha hapa nilipofika. Nina imani nimetoka mbali, nimepita mwingi, lakini tukio hili la leo pia kwangu naliona ni tukio la kihistoria, kukabidhiwa cheti na taasisi kubwa, taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Afya, ikiwa inaongozwa na mama yetu Ummy Mwalimu. Kwa kweli nawashukuru sana. Kama nilivyosema jana kwa wale waliokuwa wakisikiliza kipindi kile Tengeneza Maisha, kwani pana maisha baada ya maisha haya, nilisema neno moja la msingi sana na nalikumbuka. Nilikuwa najaribu kumpa pongezi mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mambo anayoyafanya, lakini pia kazi ngumu anayokutana nayo. Nikasema mimi natawala watu 50 tu, lakini imekuwa shughuli. Vipi mwenzangu ambaye leo anatawala nchi mzima ndani ya mikoa karibuni 31? Maanake ni kwamba ana kazi ngumu, kazi kubwa, kazi ambayo inahitaji uvumilivu wa hali ya juu.
Tunaye Hamisi ambaye JAI na wananchi tayari wa Tanzania wameshamuona na Wizara ya Afya kupitia mpango wa Taifa Damu Salama wamemuona na tayari wameshatoa neno la shukrani kwake. Jamiatu Akhlaqul Islam ina mpango gani ama imeweka mikakati gani katika kuwafufua ama kuzalisha Hamisi wengine ambao nao wanahitaji ama tayari wameshachangia damu kwa mara nyingi zaidi?
Jambo la kwanza ambalo JAI kama ilivyo ni kwamba tuna mambo kama matatu tunakusudia kuyafanya muda si mrefu katika mpango wetu unaoelekeza kwamba mpango kazi wa taasisi. Tunaitizama damu, tumeweka kama uti wa mgongo wa shughuli zetu, na tukasema kama ni kichwa basi ubongo wa JAI ni damu. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, katika miongoni mwa vitu ambavyo tunaviangalia kuna makundi kadhaa. Kundi la kwanza, wanafunzi wa vyuo. Tunawaangalia hawa, upo uwezekano wa sisi kuzalisha kitu ambacho kinaweza ima kikampita Hamisi Liuti ama kikaweza kukumbana naye katika msafara huo wa kuelekea kwenye mafanikio makubwa. Lakini ukiacha vyuo, tunatizama shule mbalimbali za sekondari, shule za msingi ambazo pengine zinanyanyuka vizuri, kwamba upo uwezekano wa sisi kuandaa makongamano Ambayo tutakusanya watoto kuanzia darasa la 7 kwenda juu ili hawa waweze kujifunza vitu. Kwa mfano, wakati tulipokuwa tunafanya kongamano la siku ya kuitukuza Qur'ani, tulishirikiana na ndugu yetu Sheikh Nurdin Kishki. Moja ya kitu ambacho tulikifanya pale, tuliweza kukusanya wanafunzi kutoka katika shule za Al-Hikma, na alhamdulillah walitupa changamoto kubwa sana kwamba walihudhuria wengi lakini hawana sifa ya kuchangia damu. Hapa ndo tukajifunza kitu kwamba kumbe upo uwezekano wa kuwachukua watoto tukakaa nao wakaona tunachokifanya, kisha tukawarudisha kwa ajili ya kuwaandaa. Na ni kweli wale ambao tulikuwa nao tulipofanya maandalizi mazuri na wao waliona tayari wamejitengenezea mazingira ya wao, sasa wako tayari. Na ndio maana sasa hivi katika matukio tunaenda nayo tunafanya nao pamoja. Lakini pia tuna mfano wa kuiga pale Amana Ilala. Kuna shule takriban 6 na alhamdulillah tulianza nao kwa kipindi kidogo cha chini sana, lakini leo tunapozungumza tayari shule kati ya 5 au 6 zinafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nina imani tutazalisha liuti zaidi ya 100 kutokana na liuti huyu, ambao tutawatoa kwenye mashule, kwenye vyuo, kwenye mataasisi mbalimbali, makampuni ambayo yatakuwa tayari, kwa sababu kwa sasa damu sio tena kitu cha kubaki nacho nyumbani, uswahilini umekificha. Ni jambo ambalo linahitaji sasa JAI tuitoe nje. Tuliona tulipofanya kongamano moja pale Mwembe Yanga, ilikuwa kongamano la nje ambayo ilikuwa mwaka 2015, tulikusanya jumla ya unit 650. Hii ilionyesha wazi kwamba kumbe haya makongamano ya nje nayo yana faida yake. Kuna watu wanakuja wanajifunza kitu, lakini pia kuna faida inapatikana kwa wale ambao wanashuhudia hilo. Sasa na sisi JAI kwa sura hii ambayo tumekwenda nayo ndugu yetu Liuti, tunaona ni kweli kabisa iko haja ya sisi kufanya maandalizi mazuri ya watu ambao tutakuja kuwatumia baadaye, na hawa ndio ambao tunataraji kuwafanya wawe liuti 1, liuti 2, liuti 3. Mimi nina imani pamoja na kwamba sasa sisi tunafanya na idadi ya huyu bwana ya kufikisha uniti 73, nina imani kwamba wako watu ambao pengine wamechangia zaidi ya mara hiyo, lakini wamejiorganize, walikaa kwa pamoja, wakajiandaa, wakatengeneza utaratibu. Sasa sisi madam tumeanza, tunakusudia kwenye vipindi vijavyo tuwe tuna mambo mengi makubwa tunayafanya, na pia tuwe na wachangia damu wengi wazuri, kwa sababu kuu mbili ambazo ndizo tunaona tutazifikia. Jambo la kwanza, kuhakikisha tuna database ambayo inawarekodi wao, tukijua namna tunavyoishi nao. Lakini jambo la pili, kuhakikisha wazi tunatengeneza semina elekezi za mara kwa mara ili watu waweze kujua nini tunachokifanya. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.